Ni jitihada za wananchi wa kitongoji cha Nyamugaba za kuhakikisha wanapata barabara ya uhakika katika eneo hilo.
Hii barabara imekuwa ni changamoto ya miaka mingi, nadhania tangia kijiji kiwepo hatuna mahala pa kupita kiurahisi.
Kilichopelekea wananchi hawa kuchonga barabara ni kutaka kuzifuata huduma muhimu kwa urahisi.
Tunatembea kwa shida, hata mimi mwenye maumivu ya miguu kuja kupanda huko kijijini ilikuwa ni shida.
Wajukuu wangu wanateseka katika mlima kupanda kwenda kwenye shule. Hiyo moja. La pili,
Tunafuata shule kule Kashaka, tunafuata ofisi ya kijiji, tunafuata msikiti, kanisa, yaani mahitaji yote ni kule kwenye kijiji. Lakini sisi huu kuna huu mteremko mnaouona, imekuwa changamoto kwa watu wote, vijana, wazee.
Mbali na jitihada za wananchi, wanaomba serikali kuwaunga mkono ili waweze kukamilisha barabara hiyo.
Hata watoto wa chekechea wanaenda vibaya sana, watoto wengine wanavunjika miguu, wanateleza. Ombi langu kwa serikali, naomba watusaidie, watutengenezee barabara, na Mheshimiwa Rais akiliona hili atuwekee nguvu, mama yetu Samia Suluhu atuangalie, kwa sababu watu wa Nyamugaba tuna shida ya kuunganisha kijiji.
Wakati wananchi hao wakiwa katika hatua za kujikwamua ili barabara yao iweze kupitika, kikao cha bodi ya barabara kilichofanyika wiki iliyopita, wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA walipitisha makadirio ya bajeti ya bilioni 24 kwa mwaka wa fedha wa 2025/26. Benson Eustace, Azam News, Misenyi, Kagera.